Online TV.
Kwa majina naitwa Bukera Kato Chase, nimehitimu uhandisi kwenye Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Nimesoma degree ya Automobile Engineering kwa miaka 4. Kwa kipindi cha miaka 4 ambacho nimesoma pale, nimekuja na idea ya kutengeneza mashine ambayo inachakata vyakula kama karanga, unga wa dengu na mchele. Nimeweza kuplani kuja na mashine hii hapa kwa sababu kadhaa. Kwanza, ina lifespan kubwa, inaweza ikatumika frequently, yani kwamba naweza nikasaga karanga, nikamaliza kusaga karanga, muda huo huo nikasafisha hii grinding chamber, nikasaga mchele, muda huo nikamaliza nikasaga unga wa dengu, kitu ambacho ni tofauti na blender nyingine ambazo zinakuwa ziko nyumbani. Lakini pia kitu kingine, hii mashine ni safety, yani kwamba mashine ikiwa inafanya operation alafu ikatokea labda kuna short imetokea, labda kuna overcurrent au kuna overload, inapokuwa nafanya operation inani alert. Kwenye hii mashine kuna control panel. Hii control panel hii hapa button ni kwa ajili ya kustart mashine, hii button ni kwa ajili ya kuzima, lakini hii button ni pale ambapo mashine inafanya kazi, labda imetokea overcurrent, hii hapa inawaka kwa alert kwamba kuna shida kwenye mashine. At the same time labda mashine inafanya kazi alafu labda kuna overload, umeweka mzigo ambao unazidi. Hii hapa tumetengeneza grinding chamber ambayo inasaga kilo 3 za karanga. Kwa labda sema umezidisha, ukizidisha hii taa inawaka kwa alert kwamba umezidisha mzigo. Alafu hii green button inawaka pale ambapo mashine yako inakuwa inafanya kazi kawaida. Ya kitu kingine, hii mashine inatumia mota ambayo ni single phase, inatumia tu umeme wa nyumbani, lakini pia ina horsepower 3.
Kwenye mazingira ya kawaida hii mashine inaweza ikapatikana vipi? Kwa sababu kuna watu wajasiriamali wanatazama, wanajiuliza tunaipataje?
Ya, kwa mtu ambaye anaweza kaa anahitaji mashine anaweza akani contact nikamdesignia mashine kama hii hapa, kwa sababu hii hapa ni prototype tu tumetengeneza chuo. Kwa kama kuna mtu anahitaji kama hii anaweza akani contact nikamtengenezea kama hii hapa.
Labda ukiwakilisha uongozi, wanafunzi wako wengi sana wanaohitimu, na kuna wengine wako nyumbani wanatizama, wanataka kujua maendeleo haya, si ndio? Utaratibu wa kujiajiri umekwaje katika taasisi yenu?
Utaratibu wa kujiajiri, yani tunafundishwa vitu vingi sana, yani tunapewa mafunzo, yani kwamba hata kama usipopata kazi, yani unaweza ukajiajiri kufuatana na mafunzo ambayo tunapewa pale chuoni. Yani wanakujenga kwa maana kwamba sio lazima uajiriwe, yani kwamba nikishamaliza chuo nakuwa na tekniki nyingi, yani nakuwa najua vitu vingi sana vya kunisaidia mimi kujiajiri mwenyewe, kama ambavyo mimi nimeweza kuja na hii idea na nikatengeneza mashine yangu na inaweza kufanya kazi vizuri.
Labda nini wito wako kwa mabinti wengi ambao wanaona kozi za uhandisi ni za wanaume, alafu vile vile hii ilikuwa ni ndoto yako kuja kwenye uhandisi au tu uliangukia kwa bahati mbaya?
Hapana, hii ilikuwa ni ndoto yangu kuwa mhandisi. Ya. Kuna wadada wengi wanahisi labda kusoma uhandisi ni kugumu, labda ni kozi za wanaume, lakini nataka niwaambie kwamba hicho ni kitu ambacho hakipo. Hii kozi anasoma mtu yoyote na ni rahisi sana, haina ugumu aina yoyote. Ni swala tu la kufocus na kujua unataka nini na ndoto yako ni ipi, na unaweza ukatimiza ndoto yako.
Jina naitwa Prosper Mgaya, ni naibu mkuu wa chuo ninayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni chuo cha serikali au ni public institution ambacho kimeanzishwa na serikali kwa ajili ya kuzalisha au kuandaa wataalamu wa sekta ya usafirishaji. Sasa kama chuo, kama nilivyosema hapo awali, tunajikita kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kutoa ushauri elekezi, lakini lengo letu kubwa ni kusaidia sekta ya usafirishaji ili ipate kukua. Sasa tuko hapa katika viwanja vya maonyesho katika hizi siku mbili za ERB ambazo zilianza jana mpaka leo ndio tunamaliza. Tuko tunaonyesha maonyesho mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya. Kama nilivyosema hapo awali, tunaonyesha kozi ambazo tunazitoa, tunaonyesha vitu ambavyo tunafanya ubunifu, na ubunifu huu ni useme ni ubunifu ambao unafanywa na wanafunzi wetu, na hii inaonyesha ni uweledi gani wanafunzi wetu wanao, ambao wanapomaliza wanakuwa tayari na ule uweledi wa kuweza kufanya ubunifu mbalimbali. Sasa kama mlivyoona katika banda letu, kuna vitu mbalimbali ambavyo wanafunzi wetu wamevibuni, na kama chuo hivi vitu ambavyo wamevibuni, vile ambavyo havijafika katika hatua ya kupata final products, sasa hivi tuna utaratibu ambao Tunawabakiza wanafunzi chuoni na kutafuta fedha za kuhakikisha kwamba huo ubunifu unafanyika final product kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Sasa kama mlivyosikia jana Waziri Mkuu alivyotoa rai kwa vyuo vya usafirishi, vyuo vya mafunzo kwamba tujitahidi kuweka kipaumbele kwa mtoto wa kike katika kufanya mafunzo ya uhandisi. Mnafahamu kwa kawaida, na ndivyo ilivyo vyuo vingi hapa Tanzania, wanafunzi wa jinsia ya kike wanaochukua uhandisi ni wachache sana. Sasa chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji, tunashukuru Wizara ya Elimu imetupa mradi unaitwa EASTRIP, ambao kupitia huo mradi tumetengeneza ufadhili ambao unawafadhili watoto wa kike katika kufanya mafunzo ya uhandisi, na ufadhili huu tunaita Transport Excellence Scholarship. Sasa hii Transport Excellence Scholarship inawafadhili wanafunzi wa kike hata wale wanaofanya hasa kwenye kozi zile za uhandisi. Labda niseme kwa uchache tu, hii Transport Excellence Scholarship imeweka nguvu nyingi sana katika kozi kama za Aircraft Maintenance Engineering. Mnafahamu uhandisi wa matengenezo ya ndege una mafunzo haya yanatolewa kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji tu, nasi tumeweka huo ufadhili ambao unamsaidia mtoto wa kike hata yule ambaye ni mtoto wa mkulima aweze kusoma hii kozi. Hii kozi sasa hivi ada yake ni milioni 6. Sasa unaweza ukaona mtoto wa mkulima wa kawaida anaweza akashindwa kusoma hii kozi, lakini kupitia hiyo Transport Excellence Scholarship hata wale watoto ambao hawana uwezo wanapata nafasi. Na niseme tu hili kwamba kati ya sifa ambazo mwanafunzi wa kike anatakiwa kuwa nazo kupata hii Transport Excellence Scholarship ni kuonyesha kwamba familia yake haina uwezo wa kutoa hiyo ada. Kwa hiyo hatutoi hii scholarship hata kwa wale ambao wenye uwezo wa kulipa hiyo ada. Kwa kufanya hivyo tunaongeza idadi ya wanafunzi wa kike ambao wanakuja kufanya hii program. Zaidi ya yote, kupitia hii program ya au mradi wa EASTRIP tuna makusudio kabisa, na tumeanza mwaka jana, tunafanya hii tunaita outreach programs ambazo tunaenda kwenye shule za sekondari, tunawaeleza hao watoto wa kike kwamba kozi za uhandisi zinaweza zikafanyika na mtoto wa kike. Na kupitia hizo outreach program tunachokifanya, tunaenda na wanafunzi wa kike ambao wamemaliza kozi za uhandisi kwenda kuonyesha kama modo kwamba hata hawa wameweza. Mwaka jana tulienda Mtwara, tulienda na mtoto wa kike ambaye mwanafunzi wa kike ambaye amemaliza kozi ya aircraft maintenance kuwaonyesha wenzake au wale wanafunzi wa kike wa sekondari kwamba hata hizi kozi za engineering wanawake wanaweza.